Mahali imefika sasa hii serikali na sasa iende nyumbani yote kabisa.
Serikali unaiuliza nini na wewe si mwanasiasa?
Semeni dynasty mbaya. Hasara tawale, tawala.
Ai, we wacha stori za.
Mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.
Ashindwe na shetani mshenzi.
Wacheni upuzi.
Sawa?
Wacheni upuzi.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Na nilikuwa nimewaua.
Isitoshe anasema ati kupoteza atunalipisha elfu.
Kitambulisho ni haki yako. Ukipata mtu ambaye anakuitisha pesa ati ndio upatiwe kitambulisho, huyo mtu tunataka mpige ripoti, huyo mtu aende nyumbani. Kuna watu wengi sana wanaweza kufanya kazi.
Simbo, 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 Simbo.
Na ile ujinga iko.
We nyamaza.
Ofisa yeyote awe ni ofisa wa serikali wa cheo chochote ambaye atakuitisha pesa ndio akupatishe kitambulisho, mupige ripoti. Hata hii watu ya maredio na ma TV mseme kuna chief fulani pahali ambaye anauliza pesa, kwa sababu hiyo ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana wenzangu?
Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii tax.
Anaitwa aje huyo president wetu?
Mimi sijui.
Hala.
Mtajua hamjui.
Ruto tumekupatia mpaka tarehe 20. Mwiko bado iko juu. Nikikupoint na mwiko mahali huko utageuka kuku.
Hapana. Na mimi nafurahi sana kwamba mimi ni kiongozi wa Kenya wakati huu, wakati mambo yako magumu.
Hata mkipatia huyu rais kidogo mwaka moja tu, sababu saa hizi alikuta system haifanyi kazi vizuri.
Hiyo ni uongo.
We mama, uvuge mdomo yako.
Chama ya UDA tuwe na nidhamu, tuwe na discipline. Tusipoteza wale watu wanaongea tu vitu haina maana. Unajua kuna watu mimi tu siku hizi wanaongea tu na ujumbe sana. Ukiona kichwa imeanza kuwa kubwa na tumbako kuwa kubwa ovyo ovyo, unajua uko na kasoro.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.